Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Mtazamaji, unatagusana nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Kenya na kwenye mtandao wa X utatupata at TV47KE. Tunaanza na taarifa ya mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA ambayo imekanusha madai ya kuwa imemuondolea lawama naibu inspekta jenerali Eliud Lagat katika uchunguzi unaoendelea kuhusu kifo cha mwalimu Albert Ojwang. Haya yanajiri huku ripoti zinazodai kuwa Lagat anatarajiwa kurejea kazini licha ya uchunguzi unaoendelea dhidi yake. Mwenyekiti wa IPOA Ahmed Issack Hassan amesema uchunguzi bado unaendelea na hakuna afisa yeyote akiwemo DIG Lagat aliyeondolewa lawama. Sheila Chelangat na uketo wa taarifa hiyo.
Uchunguzi unaoendelezwa na mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi kuhusu kifo cha Albert Ojwang akiwa mikononi mwa polisi umekuwa ukiendelea kwa takriban mwezi mmoja. Na hadi sasa maafisa 6 wa polisi wamefunguliwa mashtaka ya mauaji ya Ojwang, akiwemo OCS wa kituo cha polisi cha Central Samson Taalam na Constable James Mukhwana. Kifo cha Albert pia kilisababisha shinikizo kubwa na wito wa kujiuzulu kwa naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat, ambaye ndiye afisa mkuu aliyewasilisha malalamishi yaliyosababisha kukamatwa kwa Ojwang. Hata hivyo, kumekuwa na ripoti kuwa Lagat anatarajiwa kurejea kazini baada ya uchunguzi kudaiwa kutompata na hatia ya moja kwa moja katika kifo cha Ojwang baada yake kujiondoa kazini kupisha uchunguzi. Ni ripoti ambazo IPOA imekanusha vikali. Katika taarifa yake hii leo, mwenyekiti Ahmed Issack Hassan amesisitiza kuwa uchunguzi bado unaendelea na hakuna afisa yeyote akiwemo Lagat aliyeondolewa lawama na mamlaka hiyo. Hivyo basi akitaja kuwa ripoti hizi kuhusu Lagat kuondolewa lawama ni za kupotosha. Kadhalika, Issack Hassan ameongeza kuwa endapo uchunguzi utamkuta Lagat na hatia, IPOA itatoa mapendekezo stahiki ili awajibishwe. Hata hivyo, naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat atasalia kazini angalau kwa sasa. Hii inafuatia uamuzi wa Jaji Chacha Mwita aliyekataa kutoa amri za muda ambazo zingemzuia Lagat kutekeleza majukumu yake chini ya sheria ya huduma ya polisi ya kitaifa. Ombi hili liliwasilishwa na Eliud Karanja Matindi aliyedai kuwa Lagat hapaswi kuendelea na wadhifa wake. Jaji Mwita alikataa kutoa amri za muda, badala yake akielekeza kuwa ombi hili litatajwa tena tarehe 23 Julai kwa maelekezo zaidi. Kwa sasa uchunguzi kuhusu kifo cha Albert Ojwang bado unaendelea, huku taifa likifuatilia kwa karibu ikiwa haki itatendeka. Sheila Chelangat, Runinga ya TV4.